Karibu mtazamaji wa Manyuz TV katika habari za soka zinazokujia kutoka hapa mara kwa mara zikiwa katika ukamilifu wake. Usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ili usipitwe na kila posti ambayo inakuja kwako. Timu ya Yanga Football Club wananchi leo walikuwa na mchezo dhidi ya Zalan FC kutokea Sudani ya Kusini. Mchezo huu ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu ambao unahusisha ligi ya mabingwa Africa CAF, ambapo Yanga walitoka kidedea kwa kushinda mabao 4-0 dhidi ya Zalan FC. Katika dakika 45 za kwanza mchezo uliweza kuwa ni mgumu kwa kiasi chake, waliweza kutoka bila kufungana, japo Yanga ilionekana ikishambulia zaidi lango la Zalan FC pasipo kupata na matokeo yoyote. Mchezo uliweza kubadilika katika kipindi cha pili ambapo waliingia baadhi ya wachezaji katika timu ya Yanga FC akiwemo Denis Nkane. Mchezo ulianza kuwa mzuri baada ya Mayele kuanza kutupia magoli na Denis Nkane alianza kuonekana akitoa assist nzuri kwa Mayele na kupelekea ushindi wa magoli 3 kwa Mayele, ambapo timu ya Yanga imeweza kuvunja rekodi. Tangu ligi hili lianze la CAF hakuna timu ambayo iliweza kushinda magoli 3 kwa mchezaji mmoja. Hii imekuwa ni rekodi ambayo Yanga imeweza kuweka katika mchezo huu wa leo dhidi ya Zalan FC. Na mchezaji Mayele huenda akaanza safari yake nzuri kuelekea kupata tuzo ya mchezaji aliyeshinda magoli mengi katika ligi hili la CAF. Mchezo uliweza kumalizika vizuri kabisa pasipo na kutokea changamoto yoyote, huku mashabiki wakienjoy mpira mzuri ambao umechezwa na Young Africans katika siku hii ya leo. Mayele aliweza kujichukulia mpira wake kutokana na hat-trick aliyoipiga katika mechi hii ya leo. Katika mechi hii ya Young Africans dhidi ya Zalan FC, Yanga walikuwa ugenini, ambapo mchezo huu utachezwa tena hapa hapa nchini. Kutokana na sababu ambazo hazikuwekwa wazi awali, mchezo huu umeamua uchezwe hapa Tanzania, ikionekana kuwa Yanga FC wapo ugenini na Zalan FC wakiwa nyumbani. Na vile vile mchezo huu utarudiwa tena katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambao wamechezea leo, na Yanga FC watakuwa nyumbani kuikaribisha Zalan FC ambapo watakuwa ugenini kwa siku ambayo mchezo utakuwa ni wa marudiano. Wameanza vizuri leo Yanga African Football Club wananchi, tusubirie na tuone katika mchezo wa marudiano vipi watakuja hivi walivyokuja leo au watapokea kichapo kutoka kwa Zalan FC baada ya kujiuliza na kuona kuwa kwa nini wafungwe wakiwa nyumbani. Sina jibu mtazamaji, tusubiri na tuone katika marudiano ambayo yatafanyika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, maarufu kama uwanja wa Taifa. Tukutane katika burudani hizi za soka kwa wakati mwingine. Ni kuage kwa sasa, usiache kuendelea kufuatilia Manyuz TV ili upate updates za aina hii kila mara.